Chacha baina ya viongozi wa jamii ya Mlima Kenya kufuatia kongamano lenye utata wa Limuru 3. Kongamano hilo limeshabikiwa na baadhi ya viongozi huku wengine wakilitaja kama la kikabila na lisilolenga kutimiza malengo ya watu binafsi. John Matava sasa anaangazia kwa kina siasa za mkutano huo.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amebainisha kuwa maslahi ya Mlima Kenya hayawezi kuwakilishwa na mtu wa nje. Waititu aliwaomba viongozi wa Mlima Kenya kuunga mkono pendekezo la mtu mmoja kura moja na shilingi moja.
Tulienda kuwinda sisi wote kwa uchaguzi, tukapata swala ndio hiyo ikapatikana, lakini sisi watu wa mlima tulipewa matumbo, nyama yenyewe ilienda na watu wengine. Sasa watu wa Mount Kenya lazima wajadiliane, wajue tutaendelea namna gani. Na kwa hivyo vile tumekuja leo, tunataka tuongee ndio tutoke hapa na msimamo mmoja kama watu mmoja, vile tutaendelea kama jamii na kuzingatia kabisa njia za kutatua mashida zetu tukiwa kitu moja na kushikamana tukiwa watu wamoja.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akizungumza wakati ugawaji wa chakula katika kanisa la St Luke ACK alisema kuwa kwisha na viongozi wanapaswa kuzingatia zaidi kutimiza ahadi zao kwa wapiga kura.
Hao wenye wanazunguka wakisema sijui Limuru 3, Limuru 2, sisi tunawaambia sasa wakati ambapo tuko kazini. Na siasa, wakati wa siasa itakuja, wakati wa kupanga siasa itafika. Lakini sasa sisi hatuko hapo mahali ya Limuru 3, sisi tuko katika wakati wa kazi, na ndio naona tukizunguka tukifanya kazi.
Aidha, Waiguru amesema kuwa kama gavana wa UDA hatajiunga na jukwaa kama hilo na kuwataka viongozi kuepuka kampeni za mapema na siasa za kugawanya na zenye msingi ya kikabila.
Watu wa Kirinyaga hawana haja na ukabila. Watu wa Mount Kenya hawana haja na ukabila. Hao wanataka kujua kama wakiuza avocado iko na soko, majani chai ina bei nafuu, kahawa imeuzwa vile inatakikana. Kama iwe huyo mwenye wizara hiyo ametoka wapi ama wapi, hiyo sio shida yetu. Shida yetu kama watu wa Mlima Kenya ni kuwa tunashughulikiwa na wale ambao tumechagua.
John Matava, Look Up TV.
Tukisonga.